Karibu sana. Leo ni siku nyingine na tumekuwa na utaratibu wetu ule ule ambao kila siku tunakutana na watu hapa ambao wana vitu fulani ambavyo waliwahi kuviona, kuvishuhudia, kuvifanya, kuvipitia, na vitu hivi ni vile ambavyo baadhi yetu sisi hatujawahi kukutana navyo, pengine kuviona kabisa. So wanakuja hapa wakiwa wana vitu vya aina fulani ambavyo wanakuja kushare na sisi. Mwisho wa siku sisi tunakuwa tunajifunza na kufahamu vitu vingi ambavyo sisi tunakuwa tuvijui pia. Kwa hiyo tuko hapa Mr. DM, Mr. Everything, Mr. Kila kitu. Niko na kijana hapa, mwamba fulani hivi ana vitu fulani hivi ambavyo alivipitia katika maisha yake, sana ni katika utafutaji.
Mm. Kweli.
Utafutaji kwa maana ya njia zile za vyovyote vile upate fedha. So ilifika wakati akawa ameingia hadi katika kule unajua ukiwa kijana kuna wakati unaweza hata usitafute njia iliyonyoka ile sahihi, ukawaza hadi kutafuta katika masuala mengine, masuala ya giza kidogo. Kwa alifikia hiyo hatua ya kutafuta fedha katika ushirikina huko, apate ladi tu mtu awe tajiri, awe na fedha, atambe mtaani, apate kila kitu ambacho nakitaka, kama ni watoto wazuri, kama ni nyumba gari, kama ni nyumba, magari, nini, kila kitu apate. So alipita sehemu mpaka kusafiri katika nchi tofauti, na huko akakutana na matukio mengi. Kwa tuko naye hapa atatuelezea, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo alivipitia ni pamoja na kukutana na mama fulani hivi ana ziwa moja, ilikuwa la kulia la kushoto,
La kulia, la kushoto ndo lilikuwa lipo.
la kulia la.
Eh.
Kwa hiyo tuko naye hapa, tunashare naye mambo mengi, atatufundisha vitu vingi. Kwema, lakini uko poa?
Kwema kabisa. Poa kabisa.
Hapa panaitwaje hapa?
Hapa panaitwa ni mtaa wa National, lakini mpakani mwa National na Maina, Mwanza. Ndio.
Ni mwenyeji sana huko?
Mwanza ni mwenyeji, lakini hii mitaa sio mwenyeji, lakini siwezi kupotea kwa sababu mimi ni mzoefu sana.
Mzoefu sana, lakini ndo unaishi huku sasa siku hizi.
Eh, ndio. Ndo naishi huku. Sema sipendagi kutoka toka nini mitaa mingine. Inakuwa siwezi kufahamu kila mtaa, lakini mimi najua hapa panaitwa National.
Ah, okay.
Eh, ila ni mtaa fulani ambao jina silifahamu.
Sawa.
Ndio.
Majina nani?
Jina langu mimi naitwa nitataja tu jina moja, naitwa Jacobo.
Jacobo. Kwa nini utake kututajia mengine?
Ndio. Hapana.
Kuna siri gani?
Sasa unajua kila kitu ndugu yangu, hivi vitu unaamua kushare story hivi, unakuta labda ndugu zako wengine wanakutazama ambao labda hawajawahi kufikiria kama unaweza ukafanya vitu kama hivyo.
Ah, inakuwa ni kwa mara ya kwanza.
Au mtu akikuona akisikia tu jina, huyo si fulani. Mwisho wa siku labda anaenda kumwambia mzazi wako, mzazi naye si unajua wazazi wa siku hizi pressure nyingi.
Yeah.
Bana unajikuta labda mzazi anakuwa anajiuliza huyu mtoto kumbe ni moja mbili tatu alishafanya vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa sababu wazazi wengine wakisikia labda mtoto wao ameenda nchi za watu alafu nchi ambazo kuna vita, hiyo inaweza ikampandishia kitu, labda mwisho wa siku akakutwa na magonjwa mengine ambayo
Yeah. Yeah. Yeah, okay.
hatukuyategemea. Kwa hiyo ndo hivyo.
Sawa.
Kwa hiyo ndio bwana.
Sasa kwanza wazo la mpaka kufikia hatua ya useme mimi sasa kwa vyovyote vile naanza kutafuta fedha hata katika hizi njia, msukumo ulikuwa ni nini?
Ndio. Yaani tuseme bana, kilichosababisha kabisa ni ndugu yangu ambaye ametangulia, ni mkubwa. Yaani ni mkubwa kwangu, ndo mkubwa nyumbani, kaka yetu. Sile bana, kuna kipindi nilikuwaga namfanyia kazi.
Yeah.
Namfanyia kazi, ananilipa, yani ananipa posho ya nauli. Alikuwa na duka la nguo hapo mjini.
Yeah.
Ananipa posho, yani tuseme ni kama usafiri 1000 kwa siku.
Okay.
Sasa bana ikaenda, afu mwisho wa siku ndo hivyo, kama akikuachia labda akirudi akuta hamna mauzo, anafoka nini. Akikuta kuna mauzo aongei. Si unajua matajiri nao wanakuwaga. Si kwamba mauzo yako chini kidogo, kwa anakuambia wewe ni mzigo kwake, ukaribishe wateja, sijui ni mambo mengi.
Yeah.
Sasa ikaenda mwisho wa siku mimi nikawa, kwa sababu yeye alikuwa anakuambia ufanye kazi, mwisho wa siku ile biashara ikikua angalie anavyokubalansia na wewe ujitegemee.
Mpaka biashara ikue.
Mpaka biashara ikue. Ukizingatia na umri unaenda na yeye watoto wake wanakuwa, si unajua?
Yeah.
Sasa watoto wanakuwa nao, si wanakuja wanaona labda mbona wewe baba mdogo ameganda hapa nyumbani.
Yeah.
Inakuwa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikaamua kuondoka, nikaenda tena nyumbani huko vijijini.
Yeah.
Kaenda nikakaa, nipiga boda kama miaka 5 hivi.
Okay.
Piga boda miaka 5, baadaye tena kaona yale maisha tena Kuna watu rafiki zake wakawa sasa wanamwambia sasa, wewe ndugu zako mbona hivi, alafu wewe mwenyewe uko vizuri, kwa nini usiwabebe?
Yeah.
Ikawa tena nimekuja tena kwa kufanya kazi. Sasa mara hii baada ya miaka 5 sasa, mara hii alikuwa ananipa mshahara 90,000
90,000 kwa mwezi.
kwa mwezi.
Okay.
Zingatia na mimi na familia nini. Sawa, nikasema poa, nikajichanga changa, si unajua unapokuwa sehemu lazima utumie akili zako binafsi.
Yeah.
Ndio, nikaja mwisho wa siku nifanya miaka 2.
Mm.
Kaja nikapata kimtaji bana.
Yeah.
Nikapata mtaji, nikafungua banda hapo town la Umachinga.
Mm.
Nikawa najishughulisha hapo. Sasa nikaona ile biashara haiendi bana.
Mm. Ya umachinga.
Umachinga nikaona haiendi.
Mm. Banda lilikuwa sehemu gani?
Ilikuwa maeneo ya sokoni hapo soko kuu.
Soko kuu. Mule ndani.
Pembeni maeneo ya Pamba Pamba hapo.
Okay.
Nilipofungua ile banda nikaona biashara haiendi. Sasa nilikuwa na rafiki yangu ambao tulisomaga naye.
Mm.
Nasikia?
Mm.
Siku moja akaniambia bana, hivi maisha wewe umeridhika nayo? Nikamwambia mwenyewe rafiki yangu mimi kulingana
Mm.
na hivi masimango, kwanza mtu anakuona yani kama hujafanikiwa anakuwa anakuona wewe kama ni mzigo kwake au unahisi kama hivyo. Nikawa sasa namwambia jinsi ambavyo ile baza ilikuwa ananiambia.
Yeah.
Unasikia?
Mm.
Akaniambia hata mimi mwenyewe mwanangu, una hizo harakati unazopitia mbona hata mimi mle mle, kwa hiyo tufanye kitu. Nikamwambia sasa tutafanyeje?
Mm.
Akaniambia bana, kuna ramani moja Kongo.
Yeah.
Unasikia? Niliwahi kuambiwa na rafiki yangu mmoja hivi Kongo huko.
Mm.
Nikamwambia sasa Kongo tunaendaje?
Mm.
Kwanza
Ramani gani Kongo iliyopo? Ramani ni ipi?
yani aliniambia kwamba hiyo ramani kwamba masuala ya ushirikina, kwa sababu mimi nilimwambia bana, mimi hata ningepata mganga ambaye anaweza akafanya, kwa sababu nasikia hivi vitu vinatokea, sasa akafanya harakati, mimi kivyovyote nikawa na pesa, mimi niko tayari.
Mm.
Akaniambia mbona hata mimi nipo tayari, sema ni vile tu company ndio inakosa, kwa sababu toka nilipopewaga hiyo ramani ilikuwa nahofia kwenda mimi peke yangu, nasikia Kongo watu wanapigana.
Mm. Okay.
Nikamwambia sawa, sasa ramani yenyewe inasemaje?
Yeah.
Akaniambia unaenda Kongo, ukitaka kwenda huko unaenda mpaka Sumbawanga.
Mm. Mhm.
Kwanza aliniambia kuna njia mbili.
Mm.
Kuna Sumbawanga huko chini chini kuna sehemu inaitwa Kirando.
Mm.
Huko pia kuna boti ambazo zinaenda mpaka huko ambako tunaenda. Aliniambia sehemu yenyewe inaitwa Moba.
Mm.
Unasikia?
Yeah.
Sasa mimi nikamwambia sasa, nikamuuliza sasa ni sehemu gani ambapo kuna uwepesi kati ya Kigoma na huko? Akaniambia Kigoma, yule jamaa aliniambia Kigoma kuna boti nyingi sana ambazo zinaenda huko.
Mm.
Yaani haipiti siku bila boti kwenda Kigoma. Ni zile boti za mizigo zile kubwa zina zamani sijui ndo wanaita boti ngalawa.
Yeah.
Ila zenyewe zina mashine. Mashine yake ni ile sijui sipawa ngapi ile 180 au 200.
Mm. Okay.
Kwa sababu ile moja kubwa inabeba hizi nani hizi container za Bakresa hizi.
Mm. Yeah.
Zile container tatu zinaishia mle za vinywaji.
Kubwa zile. Kwenye nani moja.
Kwenye nani moja.
Ah, okay.
Kwa hiyo unakuta wanapakia michele, wanapakia ngano, hizi nini, hizi energy za Azam wanapeleka huko.
Mm. Yeah.
Sasa nikamwambia basi bora tufanyeje? Tupitie njia ya Kigoma kwa sababu huku si umesema huku boti wanasema ni chache.
Yeah.
Basi tukapanga sasa. Sasa nikamuuliza nauli ya kwenda huko ni shilingi ngapi?
Mm.
Kaniambia bana, nauli yule jamaa yeye aliniambia alienda kwa boti lakini alitumiaga shilingi 20,000 kwenda mpaka sehemu moja.
Mhm.
Sasa hizo boti ukipita barabara nini, ukivukia Kigoma zinaenda mpaka sehemu moja inaitwa Kalemie.
Mm. Mm. Kalemie.
Kalemie hapo ndo unachukua nini? Unachukua kama ni meli au boti zingine ambazo zinaenda huko.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu kule ni nyingi, maana usafiri wa Kongo kwa mfano hii kanda ya ziwa huku Kongo wanatumia mara nyingi sana ni usafiri wa boti, yaani usafiri wa maji ndo mkubwa, kwa sababu kule hamna barabara, milima ni mingi, afu miundombinu yenyewe ndo hivyo, si unajua Kongo
Mkubwa. Haiko vizuri. Mm.
palipo na vita hamna maendeleo.
Yeah.
Sasa bana, kweli bana, sasa nikamuuliza huko tunaenda tuna pasipoti?
Mhm.
Akaniambia sasa mwanangu, yule jamaa yeye aliendaga na passport, alikataga passport.
Mm.
Sasa sisi tutafanyeje?
Mm.
Akaniambia bana, wewe tuende mpaka Kigoma, tukifika huko tutajua nini cha kufanya.
Mm. Cha kufanya.
Yeah.
Kaambia sawa, tukapanga safari mwanangu. Kweli siku ikafika, tukaondoka kwenda Kigoma huko.
Mm.
Tuliofika Kigoma, tukachukua boda mpaka sehemu moja inaitwa sijui ndo Kinyerezi wanaita.
Mm.
Pana jina hapo kivukoni, yani tuseme kama bandarini Kigoma, sijui kuna jina nimesahau, sijui Kinyerezi, sijui pamenipotea.
Yeah. Okay. Okay.
Fika hapo, wakati tunaenda tukamuuliza yule boda, mwanangu, tunataka kuvuka kwenda Kongo, vipi tunaweza tukaenda afu hatuna passport? Ish.
Mm.
Akasema Kongo mnaweza kwenda, lakini sasa kama hamna passport inatakiwa hili jambo liwe nini, liwe ni siri.
Mm. Okay.
Nasikia walinzi wa hapo wasije wakajua.
Mm.
Akatutafutia pale, maana tulifika jioni sana, akatutafutia guest pale, ilikuwa pale pale Mwaroni.
Mm.
Tukalala pale muda huo. Akatutafutia jamaa mmoja, naye alikuwa ametokea Kongo huko.
Mm. Mm.
Sasa yeye alikuwa ametokea, yule jamaa yeye alikuwa ametokea sehemu moja inaitwa Baraka.
Okay.
Alikuwa yeye haendi Kalemie kwa sababu ukiwa Kigoma Baraka ni kama unaenda huku Kalemie unaenda unarudi hivi unapandisha juu.
Mm. Okay.
Akatuambia yeye huko anakoenda Baraka huko ni mbali tena.
Mm.
Akatuambia labda tusubiri mpaka asubuhi. Kwa ile asubuhi wana tukalala pale asubuhi, kulivyokucha asubuhi pia kimvua kilikuwa kinanyesha nyesha, kakata.
Mm. Yeah.
Tukaongea na mzee fulani pale, nikamwambia mzee, sisi tunavuka kwenda, tunataka tuende Kongo lakini hatuna nini, hatuna passport, tutafutie nini?
Yeah.
Tutafutie boti ambayo inaenda huko. Akasema hiyo hamna shida, msijali, maana sasa hivi kuna boti iko hapa inaondoka leo, inaondoka jioni, na ngoja nikutafutie mwenye na nini, msimamizi wa hiyo boti.
Mm. Yeah. Yeah.
Ehe. Akatutafutia kweli, yule jamaa akaja, alikuwa anaitwa Mchaga.
Mm.
Yule jamaa akaja pale wana, tukaongea naye nini, akamwambia bwana, sisi tunaenda Kongo lakini hatuna pasipoti, unasikia?
Mm. Mhm.
Akasema ah, hamna pasipoti ndio. Sasa mna shilingi ngapi? Kamuuliza kwani kwenda huko nauli yenyewe ni shilingi ngapi? Akatuambia kwenda Kongo ni dola, alisema dola 10.
Mm.
Dola 10 ni kama 20,000 nayo ya Tanzania.
Yeah.
Sasa akatuambia tumpe 50,000 watu wawili atupeleke.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Akatuambia na kule tukifika atatufanyia mchakato tufanyeje, tupate boti.
Yeah. Huko. Mhm.
Tukishafika Kalemie hapo atufanyia mchakato tupate boti ya kwenda huko Moba huko, sababu ile Kalemie ni kama ni mkoa, Moba ni kama ni wilaya.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Ah, kweli bana, hiyo akatuambia jioni ndio tutaondoka.
Yeah.
Tukashinda pale, akatuambia tumpatie hela tumpe na nini na mizigo yetu, ilikuwa na begi.
Mm. Mko na begi.
Akatuambia tumpe na begi apeleke kwenye boti, tukampa na hela yake.
Yeah.
Kweli tukaenda, ikafika jioni ile magharibi, jioni kabisa, jua linaelekea kuzama. Akatuambia sasa nyie natakiwa muende kule Mwaroni mjifanye kama mnapiga piga story. Akatuletea na jamaa mwenzake mwingine, akatuambia tuzuge kama tunapiga story.
Mm.
Tuende mpaka kwenye mtumbwi pale tukae. Piga story mpaka jua litazama, tutaingia ndani ya.
Mhm. Yeah.
Kwa sababu ile boti mwanangu ukizama huko chini, yani ukishapanda mle unashuka ngazi kwenda chini.
Mm. Yeah.
Ukishasimama kule chini, yani aliyeko juu anakuona wewe ni kama mtoto mdogo.
Ni mbali au ni?
Ni mbali yani.
Ah.
Kwa hiyo ni boti ambayo tuseme urefu kutoka chini na nini hapo, hilo geti naona ni kama bado ni dogo, sijui vinalingana.
Mm. Ah, ni pafupi. Okay.
Kwa hiyo ni zile kubwa kabisa.
Mm.
Tutambia mtazama huko chini.
Mhm.
Kweli bana, tukaenda tukazuga pale, piga piga story hapo, jua likazama, tukaingia ndani. Sasa yeye alituambia jioni hiyo ndo tunaondoka.
Mm.
Sijui kuna dogo mwingine, kuna madogo wawili walikuwa wametoka, walikuwa hawajarudi. Akawasubiria, akawapigia simu, hiyo muda huo inaenda si inaelekea saa 2.
Mm.
Akawapigia simu, mmoja akaja tena mwingine akaja kuja baadaye kama saa 3 inaelekea saa 4.
Mm.
Baadaye wakasema hatutaondoka sasa hivi, usiku maisha ingia.
Ndio. Mm.
Kwa sababu hapa tukisema tunaondoka sasa hivi kule tutafika asubuhi.
Ah, okay.
Yaani tukifika tu asubuhi nyie mtafanyeje?
Inaweza kawa ngumu.
Inaweza ikawa ngumu kutoka huko. Kwa hiyo tusubirie kesho asubuhi.
Yeah. Yeah.
Tukalala wote kwenye boti humo mpaka kesho yake asubuhi.
Mm.
Asubuhi bana, kwenye saa moja moja hapo wakaanza kuvuta nanga maana tukasikia ngoma imewashwa, tuko huko chini. Ila usiku ulivyoingia tulipanda huko juu, wakatupatia godoro tukalala.
Okay.
Usiku tukalala, asubuhi tukashuka kule chini.
Yeah. Mhm.
Kama saa moja moja hivi kasikia ngoma inawashwa. Kasema sasa sasa afu bana nini ziwa Tanganyika lilikuwa limetulia.
Naachia nanga. Mm. Yeah.
Yaani kama vile uko kwenye lami, hakuna mawimbi wala nini.
Mm.
Kavuta nanga mwanangu, jamaa wakaosha. Tukatembea kama nusu saa, akatuambia mwanangu tokeni huko.
Eh.
Njooni muiangalie ziwa Tanganyika jinsi ilivyo. Kweli tukapanda juu
Mm.
kwa sababu tulichukua na mikate.
Yeah.
Tukapanda juu, tukakaa kweli bana, tukatembea.
Mm.
Tembea sana, ngoma ilitembea.
Mm.
Tembea mchana, yani niseme siku nzima. Tulifika yani ile saa mbili mbili ndio tukaanza kuona mataa, wanatuambia unaona yale mataa huko ndo Kalemie.
Yeah. Ah, okay.
Sasa mimi hofu yangu ni kwamba sina passport ndugu yangu, na mwenzangu hana, yani wote
Na mwenzio hana. Kwa nyinyi wote ni wahalifu.
sisi wote ni wahalifu. Sasa mimi nawaza sasa huku tukishikwa hawa Wakongomani itakuwaje?
Mm.
Alafu pia nasikiaga wanapenda penda sana hela.
Mm.
Kweli bana, tukaenda tukafika, tulifika saa 5 hivi za usiku.
Mm.
Nafika ukakuta ile bandari imetulia sana.
Yeah.
Ilipofika pale ikabidi tulale. Tukalala asubuhi ile chinga.
Mm.
Kuna jamaa mmoja ndo alikuwa kama mkaguzi pale, yani ile bandari nzima maboti yote ya mizigo yeye ndo anakagua.
Mm. Okay.
Yaani ni kama ni mtoza ushuru, kwa sababu unajua pia Kongo hamna hii labda kwamba unatoa hela unapewa risiti.
Hamna.
Hiyo hawana wao. Yaani mtu tu unampa hela zake anaweka mfukoni, baadaye unamuona anapiga pombe.
Basi. Ah, okay. Mhm.
Sasa bana akaenda akamwambia bana, mimi hapa niko na jamaa zangu wanaenda
Yeah.
huko Moba, lakini wanaenda kwa ndugu yao mmoja hivi, wanaenda kumtembelea. Sasa hao jamaa hawana pasipoti, unasikia?
Mm. Mm.
Sasa unafanyeje?
Yeah.
Akasema hao jamaa hawana pasipoti, ni wanipe $50.
Dola 50.
$50, $50 ni 100,000 na kama yani $50 kwa makongomani ni 110,000.
Laki na point. Ah, okay.
$50. Sasa yule jamaa akamwambia, na hao jamaa zangu hawana hela rafiki yangu, na ndio maana mimi nimekuita wewe ni rafiki yangu, fanyeje?
Mm.
Sijui kawaletea nongwa muda huo. Niwatafutie usafiri wa kwenda huko. Akasema basi kwa kuwa ni ndugu zako wanipe dola 30.
Mm.
Jamaa akamwambia jamaa hawana hela, wana dola 20, wana dola 10 10.
Mhm. Mm.
Ufanyeje? Wafichie hiyo siri, iwe siri yako.
Mm.
Basi poa, wazilete.
Mm. Mhm.
Kweli kwa sababu hiyo pesa tulikuwa nayo
Yeah.
tuliweza kuwapa, kwa sababu hiyo dola tulichange pale wapi? Tulichange Kigoma wakati tunaondoka, sababu alituambia tuchange nini?
Fedha.
Tuchange fedha kwa sababu tuangalie tunatakiwa tuondoke na dola. Kule dola ukishafika kule ukiwa na dola ni haraka kupewa nini makongomani, lakini ukiwa na pesa ya Tanzania kuna sehemu mtafika hawataki hizo hela.
Mm.
Alafu kwa mfano wakatuambia ukienda kwa mkongomani una 10,000 ya Tanzania, una shida na makongomani mafranga, atakwambia labda akupe 5,000 au 6,000, wakati kawaida anatakiwa akupe labda 8,000.
Hawataki hizo hela. Mm. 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 5,000. Ah, okay. Kwa ataishusha chini.
Ataisha sababu anaona una shida.
Eh.
Akatuambia tuchukue nini? Tuchukue dola.
Okay.
Kwa hiyo bana tukampa yule jamaa dola 50, dola 20 hiyo.
Mm.
Ikawa ndo hivyo, tulikaa pale Kalemie kama wiki nzima.
Wiki nzima.
Wiki nzima tuko kwenye, yani hiyo wiki nzima mwana hatujawahi kanyaga ardhini.
Mpo kwenye boti tu.
Tupo kwenye boti tu.
Kwa nini?
Kwa sababu si usafiri hamna wa kwenda huko. Alafu sisi pale yale mazingira ni wageni.
Ah, okay. Mm.
Unasikia? Ni wageni kwa sababu ile ni bandari ambayo imezingirwa, ni kubwa sana, imezingirwa na fence.
Eh.
Kwa hiyo saa zingine unaweza ukatoka.
Mm.
Wakati wa kurudi mlinzi akakuuliza unaenda wapi?
Ah, ikawa shida kwa.
Ikawa shida. Alafu muda mwingine unakuta mlinzi labda anakuuliza kwa Lingala au Kifaransa.
Eh.
Wewe unakuta hujui. Kwa hiyo
Unajua kibongo.
najua kibongo na yule ukiongea tu, mimi nikiongea hivi Mkongomani ukiongea tu hivi anajua huyu ni Mtanzania.
Ah, nakujua. Eh.
Sasa Ikabidi nikamwambia rafiki yangu bana, tutulie tu, tusitafute mambo mengi huko nje, kwanza mimi sioni maajabu huko nje.
Yeah.
Wakaa pale wiki nzima, ni Mkongomani. Ila na yeye wakati sasa tunaenda tunapiga story, wakati tumeondoka tunaenda huko Moba, aliwahi kutuambia aliwahi kuishi Tanzania miaka 8.
Yeah.
Yeye alikuwa anaongea Kiswahili kizuri cha Tanzania.
Okay.
Bana akawa tumeongea naye akatuambia bana, mimi hapa kurudi huko, alikuwa yeye na boti ndogo.
Mm.
Kurudi huko mpaka nipate abiria wa kurudi huko, siwezi kurudi bure.
Yeah.
Alafu kipindi hicho mvua ilikuwa inanyesha, yani ikifika ile alfajiri mvua inaanza kupiga, afu upepo unavuma mpaka saa 12.
Mm. Do.
Kwa hiyo tukakaa wiki nzima kweli bana. Wiki ilivyoisha siku moja akaja akatuambia bana, leo tunaondoka. Siku hiyo kulikuwa na soko, ilikuwa nafikiri ni siku ya Jumapili, kulikuwa na soko hapo Kalemie.
Mm. Mm. Yeah.
Akatuambia bana, leo tunaondoka kwa sababu kuna abiria wengi walileta nyanya zao huku, walileta mizigo, walileta samaki, wanarudi na nimeshapata abiria wengi, kwa hiyo leo tunaondoka.
Mm. Mm. Mhm.
Ah, basi sawa. Akatuambia nitakuja niwashtue, nitamtuma dogo aje awachukue.
Yeah. Mm.
Kweli bana, ilipofika hiyo mida akamwambia yule chinga nani yule Mchaga kwamba naenda walete wale jamaa zako twende.
Yeah. Kwa Mchaga mlienda naye mpaka huko?
Si hapo Kalemie.
Ah, Kalemie sawa sawa.
Huyo Mchaga si ndo alikuwa msimamizi wa hiyo boti ngalawa.
Ah, sawa. Yeah.
Kwa hiyo bado mdao tulikuwa naye hapo Kalemie, na hata yeye nini la kambi lilikuwa linapikwa hapo
Okay. Ah, mna share.
tuna share hapo. Sema hawakuwa na roho mbaya, wale jamaa walikuwa ni watu ambao wako fresh.
Uh-huh. Peace kabisa. Mm. Mm.
Sasa bana akatuvusha pale getini tukaenda.
Mm.
Yeye akachukua begi, sisi tukaenda.
Yeah.
Afika kule yule jamaa huyo mwenye kaboti kakwenda huko Moba.
Mm.
Akawa amempa huyo jamaa
Mm.
akampa yani msaidizi wake, kijana wake wa kazi.
Mm.
Akamwambia na hao jamaa anatakiwa wavushe kule mbele, tutawachukulia kule mbele. Alimtajia sijui sehemu sehemu hivi mbele kwa mbele,
Mm.
tutakuja tuwachukulie huko.
Yeah.
Ah, basi sawa, sisi tukatangulia. Kwa hiyo haijapita kama dakika 20 jamaa wakaja.
Mm. Yeah.
Kaja akatuchukua. Sasa bana, bahati mbaya na nzuri, ile kale kaboti, yule jamaa alikuwa amebeba wanajeshi hao watatu wa Kongo, Wakongomani.
Mm. Yeah. Wa wapi? Aha.
Ila mmoja alikuwa anaenda sehemu moja huko mpakani mwa Kongo na Zambia huko alikuwa anaenda sijui, na yeye alikuwa ni mtu ambaye ni msimamizi kwenye nini, wao ndo anaitwa nani? Yeye anaitwaje yule jamaa?
Usimamizi wa amani.
Ehe, na yeye alikuwa anaenda huko, lakini hao wengine walikuwa wanaishia njiani.
Mm.
Bana walipofika pale akasimama yule jamaa, mimi sasa akaniambia bana, nenda huko mbele, ndugu yako yuko huko mbele, mkasalimiane, maana ni siku nyingi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kweli mimi nikaenda, yule jamaa rafiki yangu mwenyewe yeye akakaa hapa nyuma kwenye mashine hapa na hao wanajeshi.
Yeah.
Sasa akaanza kupiga piga story. Bahati nzuri wale wanajeshi ambao walikuwa wamevaa kijeshi walikuwa hawana nongwa. Mmoja alipiga naye story rafiki yangu mpaka akamwambia ampe namba, siku akija Tanzania huyo mwanajeshi siku akija Tanzania atamtafuta.
Yeah.
Yeye ukawa ni kama urafiki.
Okay.
Sasa kuna huyo ambaye alikuwa anaenda mbele ambaye tulikuwa tuna naye mpaka huko Moba.
Mm. Yeah.
Huyo ndo alikuwa ni mlevi alafu anapenda pesa. Alafu yeye alitushtukia kwamba hatuna pasipoti.
Mm. Ah, okay. Mm.
Sasa bana tukaenda kweli, tukaondoka hiyo jioni saa 11.
Mm.
Tukatembea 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 mpaka saa 7 za usiku.
Mm.
Iliyofika saa 7 za usiku kuna sehemu hivi tukafika.
Yeah.
Ile sehemu sijui nimeisha isahau, maana si unajua ni muda mrefu.
Mm. Yeah.
Tukalala. Iliyofika pale kwanza ukaguzi, yani Kongo kila kituo ambacho unafika kwamba abiria anashushwa lazima kuna wanajeshi, kuna kambi, kuna wanajeshi wanalinda pale, yani lazima ukaguliwe.
Yeah.
Na yani hata mkongomani mwenyewe kusafiri anatakiwa na passport ambayo inamtambulisha.
Ah, kwa hata raia anatakiwa kuwa nayo.
Yani hata raia anatakiwa kuwa na, kama hana anatakiwa atoe pesa.
Okay.
Ehe. Sasa bana ikafika hiyo sehemu ya jamaa akatuambia bana, nyie anatakiwa muende kule mbele, maana mbele kwenye ile boti kwa mbele kulikuwa na mizigo kwa wameweka matenga haya ya nyanya ambayo hayana kitu.
Mm. Mm.
Kaambia tuende tukae kule mbele.
Yeah.
Wale wakongomani wakashuka wakashuka wakashuka, sisi tukabaki mle.
Mm.
Pale si walifika pale kulala, kwa hiyo nitakiwa wale wanajeshi ndio watafutie abiria sehemu ya kulala.
Okay.
Ehe, walale. Wale wao wakalala pale, jamaa yeye Alikuwa na ndugu yake kwa mbele, yani kama umepaki hapa alafu uzunguke hivi kwa mbele, kulikuwa na ndugu yake.
Mm.
Akasema yeye anaenda kulala huko.
Mm.
Sisi tulikuwa mle.
Okay.
Pia tulikuwa na wakongomani kama wawili na wao ambao walikuwa hawana passport.
Okay.
Walikuwa hawana kitambulisho na wao walibana mle.
Yeah.
Tukaenda nao kweli bana, tukaenda tukalala tu kwenye boti humo.
Umo umo.
Humo humo.
Mm.
Kashinda hapo asubuhi kukakucha tukashinda. Sasa shida yale jamaa alikuwa na dereva wake anakunywa, mbeba mizigo wake anakunywa.
Mm. Wote walevi.
Wote walevi.
Mm.
Sasa ilifika saa 8 kwamba upepo umetulia kwamba tuondoke.
Mm.
Ukimtafuta huyu haonekani. Yule jamaa sasa, yule bosi wao huyo Mbayo ndo alikuwa mwenye mtumbwi.
Mm.
Kaanza kuwatafuta. Akienda akimleta huyu anamfikisha. Alafu wamelewa. Yaani anaenda tena kumtafuta mwenzake. Tuliondoka pale saa 11. Yaani usumbufu wao tu wameenda kulewa.
Ah, okay.
Tukaondoka tena saa 11. Tukatembea tena tukatembea.
Mm.
Ikafika upepo ukazidi.
Mm.
Alafu mashine ilikuwa inazimazima mwanangu.
Njiani. Kuna maji.
Kwenye maji ile mashine inaonekana zilikuwa mbovu.
Eh.
Yaani kuna sehemu ilikuwa inafika inazima.
Mm.
Alafu mpo katikati ya maji. Alafu mawimbi yanapiga. Sema Wakongo wao wenyewe hawaogopi maji. Yaani sisi tunakuwa na hofu hapa.
Naogopa. Eh.
Tutafanyeje hapa?
Yeah.
Mwisho wa siku inawaka tunaondoka. Tukatembea ikafika kama saa 7 tena. Saa 7 saa 8.
Mm. Mm.
Wakapaki sehemu tena.
Mhm.
Tukalala hapo tena.
Mm.
Asubuhi tena kucha ndio hivyo wale jamaa ni pombe. Tunaona yani kila sehemu na yule jamaa kila sehemu ambayo tunapaki ana mwanamke huyo bosi wao.
Eh.
Yaani kila sehemu ambayo tunapaki ana mwanamke, ni mtu ambaye alikuwa anapenda starehe.
Kama madereva malori.
Yani ndo yani yule naye ndo hivyo hivyo.
Mm.
Kweli bana tukafika tukalala asubuhi hiyo ndo hivyo akaanza kutafutana. Siku hiyo tuliwahi kuondoka kidogo kwenye saa 6 hivi tuliondoka.
Mm. Mm.
Tukatembea tukatembea tena ikafika usiku kwenye saa 5 tena kuna sehemu tukalala.
Mm.
Yaani yule jamaa alikuwa ni wa ajabu sana.
Yeah.
Yaani kuna sehemu tulilala yani ambao ukinani tu kidogo unaona moba ile pale, lakini alikuwa anakwambia mashini imechoka, inatakiwa tulale. Tukalala pale tena asubuhi saa 1 hapo tulitumia kama lisali moja na nusu.
Yeah. Yeah.
Tumefika hapo Moba.
Mhm.
Sasa yule jamaa akatuambia nyie siwezi kuwafikisha Moba poro, yani Moba bandarini.
Mm.
Nyie nitakiwa niwashushie kwa nyuma muende na mwenyeji.
Mm.
Huyo mwenyeji kwanza, huyo jamaa nilichukua gari namba yake.
Mm.
Ndo alikuwa dereva mlevi huyo.
Na huyu jamaa.
Alikuwa mlevi.
Mm.
Akatuambia jamaa, yule mwenye boti akatuambia huyu hapa atawapeleka, ataonyesha njia, mtaenda hata mpaka kwake, kama ni maji ya kunywa mtakunywa, halafu ndo mtaenda huko ambako mnataka kwenda.
Mm. Yeah. Nataka kwenda. Mm.
Kwa sababu yule jamaa tulikuwa tunaenda kwa mtu mmoja anaitwa Mtuka.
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 Mm.
Anaitwa Mtuka.
Okay.
Sasa tulipofika pale bana akatushushia kwa nyuma. Si yule mjomba yule nani yule ambaye mwanajeshi ambaye nilikuwa nakwambia naenda huko alafu ni mlevi.
Mm.
Si akatuganda. Kana yani akasema hapa huwezi ukashusha hawa watu hapa.
Kawagandaje?
Watu inaonekana ni wahalifu. Kwa nini washusha hapa? Yule jamaa kumbe alikuwa anajuana sijui ni mjomba wake.
Ah, okay. Ah, yeah.
Akambembeleza hapo mwisho wa siku. Sasa wale abiria wakamwambia, mbona hawa vijana tumetoka nao huko leo ni siku ya 3.
Mm.
Hatujaona labda wana tatizo lolote. Kama mtu ana labda sasa wakaona kama mtu ana karate ndo umnyanyase huku. Kwa sababu wewe kisa wewe ni askari.
Yeah. Mm.
Hamna bana, wewe waacha waende. Hapo na wakawa wanamwambia hapo unatafuta hela. Sasa wakawa wamemngakia.
Ah, yeah.
Akasema, akamwambia jamaa basi waambie wanipe hata 10,000 nikanywe pombe. Sisi tulikuwa na hela ya Tanzania tukampa 10,000.
Okay. Mm.
Akauliza kwa hiyo ni kichenji ni shilingi ngapi? Utapewa hiyo 10,000.
Yeah.
Akarizika.
Mhm.
Akatuacha bana, tukaondoka na yule jamaa kweli.
Mm.
Tukaenda mdogo mdogo mpaka kwake yule jamaa. Tulifika, alikuwa anaishi na mke wake.
Yeah. Mm.
Akatupokea hapo, tukakaa kama nusu saa, tukamwambia bana sisi tunaenda kule, lakini ngoja tuende.
Mm.
Siku ya kurudi utafanyaje?
Mm.
Utakuja.
Yeah.
Basi sawa, akatuambia msio na wasiwasi, nyie hata huyo mtu mkienda mkimkosa, kwa sababu yani kama yani yule jamaa ni kama alitutabiria.
Okay.
Akatuambia huku Kongo waganga, yani mganga anapokuwa na yani anapata yani muda huo kwamba yuko kwenye yani yupo sokoni, yani ana upepo, anakuaga na majina tofauti.
Mm. Ana majina mengi
Nyie mnaweza mkaenda kwa hilo jina afu mwisho wa siku mnafika huko hakuna anayemjua.
kwa hilo jina.
Kwanza akatuambia kwanza ikizingatia mlivyoniambia huyo jamaa aliyewaelekeza ni muda mrefu kutoka alivyotokaga huko, inawezekana huyo mtu hata alishahama.
Mm.
Sawa.
Mhm.
Tukachukua boda, ni sehemu moja ilikuwa inaitwa Kasenga.
Mm.
Muronde Kasenga.
Okay.
Moba huko unachukua boda unaenda sehemu yenyewe, kufika kwa boda mtu mmoja ni 10,000.
Ni ndani.
Ndani ndani huko.
Eh.
Tukaenda bana kweli. Tukafika pale tukaulizia.
Mm.
Wakatuambia Mtuka. Mtuka mbona alishahama?
Yeah.
Unasikia?
Mtuka.
Kwani inaitwa Mtuka.
Mm.
Mtuka mbona alishahama? Alishaenda wapi?
Mm.
Akatuambia yule jamaa alishaenda sehemu za Zambia, lakini ni Zambia mpakani mwa Kongo na Zambia, lakini hatuna uhakika kama mpaka sasa hivi yupo, kwa sababu alishazeeka sasa hivi.
Mm. Mtu mzima.
Ni mtu mzima sasa hivi alishazeeka.
Mhm. Mm.
Nikamuuliza kwa hiyo nani nini afanye, dawa siku hizi hatibu?
Mm.
Akatuambia yule sasa hivi labda hatuwezi tukajua.
Mm.
Sasa tukachoka mwanangu, tukasema sasa hapa tunafanyeje?
Yeah.
Mbona hii ni kama tumefeli, kwanza ikizingatia hatuna passport.
Mm.
Sasa yule rafiki yangu yeye alienda huko, alikuwa na matatizo pia, alikuwa yeye yani tuseme alikuwa nguvu za kiume zilikuwa alikuwa hana.
Mhm. Mm. Ah, ameishiwa, amemalizika, hana kazi, anachekwa.
Yani ni zile amemalizika, amenyonywa, hana kazi, yani mpaka anaweza si unajua wanawake nao ndugu yangu ndio hivyo, anaweza yani ni ile tu kwamba labda tuseme labda yani mpaka yani ku zile yani kwamba mpaka yani ni mara moja sana, inaweza ikamtokea hata kwa mwezi labda mara moja au mara mbili.
Eh. Mm. Mm. Ah, okay.
Siku zingine naweza hapana. Sasa yeye alienda matatizo mawili. Sasa tukauliza wale wenyeji pale bana, sasa hapa kuna mtaalamu gani tena mzuri?
Okay. Mm. Mm. Yeah.
Atuambia bana, nyie vijana kwanza nyie ni Watanzania.
Mm.
Alafu sasa sisi tunaonea huruma.
Mm.
Kwa sababu tulipoelekezwa kwa Mtuka hapo tulienda mpaka hapo nyumbani, lakini kumbe yule mzee huyo Mtuka alikujaga hapo ni kwa ndugu yake ndo alikuwaga anafanyia nini?
Mm. Mm. Kazi.
Anafanyia kazi.
Mm.
Sasa huyo ndugu yake akawa anatuambia nyie vijana wadogo, alafu pia akatuuliza mna passport?
Mm.
Tukamwambia mzee sisi hatuna. Sasa basi hii Kongo yani hata raia wa kawaida akishajua wewe hauna passport ana uwezo wa kuzuia na kupeleka kwa mwenyekiti, wakapata hela ya kula.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Wewe nyie hapa kuna, akatuambia kuna mganga mwingine sehemu fulani hivi na yenyewe ni mbali kwendako sijui 20,000 mtu mmoja.
Mm.
Nasikia?
Mhm.
Mwende pale yule mganga anaweza akafanyaje akawasaidia hilo tatizo lenu.
Mm.
Lakini akatuambia lakini mngemkuta Mtuka yuko kwenye ubora wake hapa msingemaliza siku tatu.
Mm. Kwa Mtuka anasifika.
Yani anakwambia yani alikuwaga ni mtu ambao ni tishio sana.
Mwamba.
Mwamba yani hayo mauzauza nini.
Eh.
Ni muda huo huo. Bana akatuelekeza kweli, akatuitia boda kwamba wapeleke kwa fulani.
Eh. Mm.
Ile mtu alikuwa anaitwa sijui nani, yule mzee.
Mm. Mm.
Nimemsahau jina.
Yeah.
Bana yule mzee kweli tukaenda kwake.
Yeah.
Lakini mambo aliyotuambia, alituambia hivyo vitu vinawezekana, lakini akatuambia ili tufanikiwe atatupa dawa, twende tukifika nyumbani, yani twende tujenge nyumba siku moja porini.
Mm. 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 Mm.
Yani ni kijumba tu siku moja porini ambako hakujawahi kujengwa nyumba.
Yeah.
Siku moja hiyo hiyo na siku moja hiyo tuhamie humo.